Ni katika nyumba ya Dr. Koni, mwanasayansi bingwa wa akili bandia, yani AI. Lakini pia huyo hapa mzee ni baba wa watoto wawili, Maki pamoja na Martha. Ni miezi kadhaa sasa imepita tangia mama huyu hapa familia aweze kufariki. Muda huu bibi Martha amejifungia chumbani kwake, anataka kujivodozi madawa ili aweze kufariki. Na hii hapa ni kutokana na kukosa upendo wa mama. Anaona maisha bila mama hayana maana tena. Ile ladha ya maisha ambayo alikuwa akihisi na kuipata hapo mwanzo kwa sasa hamna tena. Yule Martha anapiga jicho mbele, anamuona mwanamke akiwa ameketi kitandani. Alishtuka na kukimbilia kwenda kuwasha taa. Babake kusikia kelele akaja fasta kuja kuangalia kuna kitu gani tena huku. Anamkuta Martha ametoa macho na muangalia mwanamke huyu hapo kwa oga oga. Mzee anasema usiogope, huyu hapo ni mgeni wetu anaitwa Alice. Ni roboti la AI ambayo nimekuwa nikitengeneza kwa muda mrefu na sasa limekamilika. Da, hii ni maajabu. Kwa jinsi hapo mwanamke roboti alivyotengenezwa huwezi kujua kama ni roboti, unaweza kujua labda binadamu kamili. Hakika mzee Colini ni noma. Yaani kamtengeneza Alice kwa ustadi na ukamilifu wa hali ya juu kiasi kwamba huwezi kujua kama ni roboti. Kwanza kabisa ana akili kuliko hata binadamu, lakini pia anaweza kuhisi furaha, huzuni na hasira, na bado anaendelea kujifunza kupitia watu, lakini pia vitu ambavyo anaviona. Mzee anamwambia Martha kwamba huyo hapa Alice tayari nimeshamwandikisha kuna shuleni, kwa utakuwa unaenda naye shuleni. Martha alishtuka kuambiwa eti wage anaenda shuleni na roboti. Anauliza kwa umesema ni wage anaenda nalo shuleni? Mzee anasema ndiyo, na wala usiwe na hofu yoyote ile, kwa sababu ile hapo swala mimi nimeshamaliza kila kitu huko shuleni kwenu. Walimu wako wote wanajua. Watu pekee ambao hawajui ni wanafunzi tu, na kama hawezi kujua kwa sababu muonekano wake ukiutazama hivi ni ngumu sana kuweza kumgundua huyu hapa Alice. Na nimeamua kumpeleka huko kwa sababu ni moja ya sehemu ya experiment. Martha kuona Alice amechukua notebook yake anaisoma akamnyang'anya faster. Maana katika hii hapo notebook yake kuna mambo fulani vya asili ambayo amekuwa akiandika. Lakini mara zi Alice akaishiwa chaji. Hii chakula chake hatumii wali wala nini. Chakula chake ni chaji tu. Kwa hiyo akiishiwa chaji basi nitakuwa mchaji ndipo endelee kupiga kazi kama kawaida. Mzee akachukua chaji akamnunga kwenye chaji, kitu kikawa kinajaa. Maki kakake Martha anakuja hapo anashangaa kumuona huyo hapa mrembo. Anajiuliza tena katoka wapi, mbona mimi sijawahi kumuona kwenye maisha yangu? Baada ya Alice kuwa tena ameshajaa chaji, wakaondoka naye na kwenda naye huko kumfanyia shopping. Unajua ni shopping ya nini? Hiyo ni shopping ya kumnunulia pamba kali nguo, ili hata kesho ambavyo anakuwa anaenda shule basi aweze kuvaa vitu ambavyo vimemkaa mkao vizuri na sio manyangalakata. Akawa anajichagulia mwenyewe nguo ambazo anapenda. Huyo hapa Maki ni kama kalogelezewa hivi, yaani muda wote ule wako hapa wala yeye anaga habari nao, anacheza tu migemu. Kuna muda unaweza kuona muongeleshe lakini anahisi kama vile unampigia tu makelele. Kwa hakika kucheza game amefanya kama vile sehemu yake ya majukumu. Alice alipomaliza kuchagua nguo akasepa zao hao. Asubuhi ya siku inayofuata Alice na Martha wakatimba shule. Kuna wapo wanafunzi watatu watukutu wakiongozwa na huyu hapa ambaye anaitwa Chelsea. Ni wakorofi na wanawivu ile mbaya. Yaani wao waga wataki kabisa kuona mtu mwingine anawazidi kwa kitu chochote kile. Na ikitokea tu mwazidi wanaanza kufanyia figisu. Sasa hapo ulivyomuona Martha amekuja na msichana mrembo mzuri kuliko hao, wameshakasirika tayari. Wameshaona kwamba umepata mpinzani hapa shuleni, kitu ambacho wao hakitaki kabisa. Wakawa na mzongazonga, yani limradi tu kuweza kumkera. Mwalimu akiwa darasani anafundisha kuhusiana na mambo ya ushairi, akamsimamisha Chelsea apite mbele aweze kuwasomea mashairi yake ambayo aliambiwa ayaandike, maana kila mwanafunzi alikuwa amepewa homework ya kuweza kuandika mashairi. Chelsea alisoma mashairi yake kwa kujiamini, lakini hayakuwa na mashiko kivile, yalikuwa logo kama vile mashati ya vitenge, yani simple sana, hayana msisimko, hayana mguso na wala ya kechi zile pale feelings za watu. Zamu ya Martha kupita mbele kusoma mashairi ikafika. Ni mwandishi mzuri sana wa mashairi, lakini shida yake ni moja tu, ajiamini. Anaogopa kusimama mbele za watu na kuanza kuongea, na hicho ndio kitu ambacho mara nyingi sana kimekuwa kikimponza na kuweza kumfilisha kwenye harakati zake nyingi. Ni hapa ndipo Lisa akamwomba mwalimu amsaidie Martha kuweza kusoma hapa mashairi yake. Mwalimu akasema, tulipo mwinga makila kinga fulenga mwendo mchibu, mbona kitu kidogo tu hiki hapa, ngoja nimsaidie, lakini ni kwa leo tu. Mwalimu anasoma, lakini machozi yakawa yanamlengalenga. Martha aliandika mashairi yenye kugusa nyoyo, na ndio maana hata mwalimu mwenyewe ameweza kumgusa. Lakini pia ni mashairi ya uhalisia wa kitu ambacho kimemtokea yeye kama yeye. Aliandika kuhusu kuondokewa na mama yake mzazi. Mwalimu alimpongeza sana Martha kwa uandishi wake ambao umetukuka, lakini akamsihi wakati mwingine ajitahidi kuwa na confidence ili aweze kuyawasilisha mashairi yake yeye mwenyewe binafsi na si kusaidiwa na mtu. Maana wiki 2 zijazo kutakuwa na mashindano ya kumsaka mwandishi bora wa mashairi, na siku hiyo kila mtu itatakiwa awasilishe mashairi yake yeye mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ile hapo itakuwa ifanyie kazi, lakini kwenye swala la uandishi tu anapewa 100 kwa 100. Chelsea na wenzio wanasema na wewe mwalimu bwana, sasa mtu kama huyo ataweza kweli kushiriki katika mashindano makubwa? Kama mbele ya darasa tu yenyewe anashindwa kusimama mbele na kuongea, huyo hamna kitu. Acha kumpakapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wewe mwelekeze tu, hakuna kitu basi. Wapo ushindi wetu sisi hapa. Hapa nyumbani Martha kapika msosi mtamu, ni hatari.
Akamwita babake pamoja na kakake Mark. Anaambia waje hapa sebuleni wajumuike pamoja wapige menyu. Maana siku zote msosi mtamu ni ule pale ambao mnajumuika wote familia nzima sebuleni na kuanza kupiga msosi. Na si kila mmoja anachukua chakula na kwenda nacho na ambapo anapajua yeye. Au kila mmoja anakula kwa wakati wake, muda faina kwaga inogi mjue. Lakini babake kwa muda huu hapa akawa mbio mbio anasema kwamba anawahi kazini. Akachukua msosi anasema kwamba atalia huko huko kazini maana hapa muda umeenda amechelewa. Mark naye anasema yupo busy chumbani kucheza game. Akachukua msosi wake na kwenda kulia huko huko chumbani. Akabaki Martha peke yake hapa sebuleni. Ule umoja uliokuwa fahari ya nyumba hii hapa upo tena. Nyumba imebaki na kuta nne na paa, lakini roho ya nyumba ilikuwa imezikwa pamoja na mama yao. Na ndio maana hata siku ile Martha alikuwa anataka kujivodozi madawa ili afe tu, kwa sababu maisha ambayo wanaishi sasa si maisha ambayo alikuwa anaishi kipindi kile ambacho mama yao alikuwa yupo hai. Maisha yale yalijaa upendo ndani ya nyumba, vicheko vilitawala, wakiwa wanakula wanakula pamoja, wakiwa wanaangalia TV wanajumuika wote sebuleni pamoja na kutazama movies, na hata katika michezo kadha wa kadha kama vile karata alikuwa wanacheza pamoja, wanaenjoy, wanacheka, wanacheza, wanafurahi. Lakini sasa yapo yote yapo, na hiyo ni tangia tu pale ambapo mamao alipofariki. Ni hapa ndipo Martha akajifunza kuwa mamao hakuwa tu mzazi, bali alikuwa ndo gundi ambayo inazuia vipande vya maisha yao visiweze kudondoka. Martha na Elisa wakiwa wamechili hapa sebuleni, Elisa aliuliza swali ambalo lina make sense na si swali ambalo lina make pense, yaani swali fulani hivi ambalo ni la muhimu sana na msingi. Aliuliza hivi, kwa nini siku ile ulikuwa unataka kujiua? Ile siku ya kwanza ya mimi na wewe kukutana ambapo ulishtuka na kukimbia na ndipo ukailisha swala la kujiua. Namaanisha siku ile ilikuwaje kwaje, ya nini ambacho kilikusukuma mpaka ukataka kujidedisha? Bibi Martha anasema nilitaka kujiua kwa sababu niliona maisha hayana maana tena kwangu. Ndani tunaishi kama manyangalakata, hakuna hata upendo. Ile zamani ya kujumuika pamoja ipo tena. Yaani kila mtu amekuwa akifanya kile ambacho anakijua yeye kivyake vyake tu. Hakuna ushirikiano wala kusaidiana kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo hapo mimi nikifikiriaga woga inaniumiza sana. Ni kama ambavyo leo pale imetokea, nadhani wewe mwenyewe si utakuwa umesikia, uliona. Nimepika menu na waita tuje tujumuike pamoja, lakini kila mmoja akachukua chakula chake, huyo akawa na sepa kaniacha peke yangu mimi. Nakumbuka kile kipindi ambacho mama alikuwa hai. Yale mashindano ya kwenda kutiririka mashairi pale jikoni ilikuwaga mimi nabebaga tu, hakuna mtu yote yule ambaye alikuwa ananisumbua. Lakini tangia fariki mpaka leo sijawahi kuchukua tuzo hata moja. Na hiyo kwa sababu nakosa confidence. Kipindi kile ilikuwa inakuja familia nzima kuja kunisapoti, lakini leo hata kama kuna shindano lolote nikimwambia baba au kaka wataki kuja, wanasema kwamba wako busy. Na kwa jinsi ambavyo mimi nipo nikikosa tu support ya mtu kuja kwenye support jukwani, basi ile pale confidence ambayo nilikuwa nayo kipindi kile ambayo ilikuwa inamtisha mpaka shetani, kwa sasa hakuna, yote imepurunduka. Prr. Martha alishangaa kumuona Lisa ikiwa amejinamia analia. Tukumbuke Lisa ni roboti na si binadamu. Na ndio maana Martha anashangaa na koje tena roboti anaweza kulia kwa kitu ambacho nimemsimulia au kimemgusa kweli. Yapo inatufunza kuwa binadamu upo kwenye damu na nyama, bali upo kwenye uwezo wa kujitoa na kuweza kuelewa maumivu ya mtu mwingine. Alisa akamwahidi Martha kwamba kuanzia sasa atakuwa naye bega kwa bega kwenye kila hatua ambayo atakuwa anapiga na kwenye kila kitu ambacho atakuwa anakifanya. Na hata pale akijitokeza mjinga yote ile akitaka kumuonea Martha, basi shughuli ataipata kuanzia sasa. Wakiwapo wanafanya mazoezi, Chelsea na wenzake wakawa wanataka kumuonea Martha. Alisa akaona, oh, umezoea sana nyinyi kumuonea Martha, ngoja kwanza niwaoneshe shughuli. Akawadungua mapua na mpira akamwaga kamasi. Chelsea na wenzao wakiwa kwenye ukumbi wa kufanya mazoezi, wakawa na discuss kuhusiana na Martha. Wanasema tumesikia habari kwamba Martha hatashiriki katika mashindano ambayo yatafanyika kesho kutwa. Kwa hiyo wanajipongeza, wanasema wapo ushindi ni wao kwa sababu hawana tena mpinzani mwingine. Mara wakasikia sauti ya Martha pamoja na Alisa wakiwa wanaongea huko upande wa pili. Walishtuka. Wana alikuwa anaongea bila kujua kwamba watu wameshafika na wenyewe wako hapo, afu walikuwa wanapiga stori kuhusiana na mashindano ambayo yatafanyika iwapo kesho kutwa. Wakaona sasa hii hapa tayari imeshakuwa balaa. Mazungumzo yanaashiria kwamba na Martha pia atakuwepo. Hapa hapa Elisa kaishiwa chaji, ikatakiwa chajiwe. Imebaki kidogo kwenda kuwa fanye fast wa mchaji kabla haijakata kabisa, asije kaanguka bure. Elisa kanyanyuka na kwenda kujichomeka chaji pale kwenye switch. Chelsea na wenzao kuona katisha hapo, wanamuona Elisa akiwa amejichomeka chaji kwenye chaja. Ni hapa ndipo alipogundua kuwa Elisa si binadamu wa kawaida, ni roboti. Wanasema lazima ajute. Martha alikuwa ametoka kidogo ili anarudi anamkuta Elisa akiwa amechorochoro usoni, mfumo wa nyayo wa tumboni umekatakatwa na kutolewa nje, na shoti zimeanza kupiga, Elisa anaanza kuungua. Martha akawa analia huku anajaribu kumsaidia Elisi. Mtu alikuwa anamtegemea kesho ataongozana naye kule kwa mashindano, ndio hivyo tena naye hayupo, amesha dedi. Martha alifanikiwa kumrudisha Elisi nyumbani, lakini ndio hivyo tena alikuwa ameshapoteza maisha, amesha dedi kutokana na ile pale manyaya ya kukatwakatwa na kupigwa shoti. Na kukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia kwa wakati huo, labda kumzima kabisa asiendelee kupigika na shoti. Akawa anamuomba babake amtengeneze tena Elisi arudi kwenye uhai wake kama zamani, lakini babake akawa anasema iwapo unajua ni ngumu sana, maana vifaa vyake Ni hali hela yake ni nyingi sana, ni kama vile dola 700,000 hivi, ili aweze kukamilika kabisa na kupona na kurudi katika uwezo wake kama zamani. Lakini pia muda ambao utaweza kutumika hapa ni masaa mengi, ni kama masaa 8 hivi mpaka aweze kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo mwanangu, si kitu kidogo hicho. Martha akawa anaongea kwa uchungu, anasema kwa hiyo muda wa kufanya mambo yenu na kucheza game mnao, lakini kuchukua muda wenu muutumie kuweza kumponya Elisi, mnasema kwamba mna muda kweli? Najua hii hapa roho mbaya na ubinafsi umeanza tu siku ile ambapo mama alikuwa amededi. Martha akawa tu anabubujikwa na machozi, anasema Mungu, kati ya pigo umeniweza ni hili hapa la kumuondoa mamangu, lakini pia kumuondoa Elisi. Kwa nini Mungu umeamua kufanya hivi? Kwa nini usingenipatia pigo lingine tofauti na hili? Akaondoka kwa hasira na kwenda kujifungia chumbani kwake na kuanza kuandika barua ya kuaga kwamba nenda kujirusha kwenye gorofa, bora tu afe. Alivyomaliza kuandika barua akaiacha hapo na kuelekea kwenye gorofa kujirusha. Maki na babake wanaingia kwenye chumba cha Martha wa mkuti. Wanaikuta tu kuna barua hapo ambayo imeachwa akiwa anawaga kwamba anaenda kujitupa kwenye gorofa huko, bora tu aweze kudedi afe. Maana watu wote ambao walikuwa wanampenda tayari wameshatoweka duniani, hawapo tena, wamebaki watu tu ambao wampendi. Maki na babake wakatoka fasta kwenda kumzuia Martha asijirushe. Ile Martha anataka tu kujirusha. Babake na kakake hao hapo wameshafika tayari. Wanamwambia Martha, hapana, usifanye hivyo, nakuona unakosea sana Martha, usifanye hivyo. Martha anasema nyinyi acheni tu minife, kwa sababu naona kabisa mimi hapa sina thamani kwenu. Mmekuwa mnijali, hata kunionyesha upendo hata kidogo tu mmeshindwa. Yaani muda wote nyinyi mko busy tu na mambo yenu, wengine kucheza magemu ambayo hata yana faida yoyote yale, yaani hamjali utu, mnawaza tu mambo yenu nyinyi wenyewe. Baba anasema hapana mwanangu, usiseme hivyo, mbona sisi tunakupenda? Tunaomba basi utusamee, tunaahidi kujirekebisha. Ule upendo ambao ulikuwa unaupata kipindi ambacho mamako alikuwa hai, tunakuahidi kabisa kwamba tutaanza kuonesha kuanzia sasa leo hii. Lakini pia nakuahidi kwenda kumtengeneza Elisi muda huu huu. Naomba unisikilize mimi babako, usijue, njoo basi, njoo, njoo mwanangu, njoo, usifanye hivyo. Maneno haya baba alimuingia sana Martha, akaamua tu kuahirisha kujiua. Wanamwambia hata kesho pia tutakuja kusapoti kule kwenye mashindano yako ya kutafuta mshindi ambaye anaweza kuandika mashairi bora. Na leo ndio ile siku ya mashindano. Familia ya Martha wote wakaja katika wapo mpambano kuja kumpatia sapoti. Washiriki wote waliperform, ikafika zamu ya Martha. Na kuambia performance ambayo alifanya Martha hapa jukwaani ilikuwa ni balaa, alijegi kufanyika balaa kama ile hapa ambalo ile kalifanya Martha. Alipiga show moja ni hatari, show kali. Ukumbi wote ukazizima kwa makelele tu akimshangilia Martha. Yule Martha ambaye kila mmoja alikuwa anajiwaga kwamba ni muoga, leo hiyo ameweza kuwathibitishia kwamba yeye sio muoga, yuko vizuri. Lakini tu kitu ambacho uoga inakihitaji sana aweze kupata support ama company ama backup. Akipata hivyo hapo ana balaa. Hey. Katika shindano hili hapa Martha aliibuka mshindi wa kwanza na tuzo akabeba. Hii movie inatufundisha kuwa upendo wa mama ni msingi, lakini umoja wa familia unapaswa kujengwa na kila mwanachama ili usibomoke wakati nguzo moja inapoondoka. Na wapo ndo mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa chao.